Oya, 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 ndo naanza kuamka hivi. Spokeswomen. Spokes nani? Spokeswomen of the less privileged, less fortunate, sijui less nini, less nini, kwa ufupi wale maskini wanavyoitwa. Mumezidi sana maseleb, kina Huddah, sijui kina Tanasha, sijui kina nini. Mkitakataka vimchango, nyinyi tisheni vimchango, tutawasaidia sisi mafans wenu tunawapendaga, tutawasaidia. Lakini mambo ya kujitajirisha kwa jina la maskini, kwa jina la yatima, mutalaaniwa vibaya sana. Sasa Huddah, jamani, Huddah, Huddah, mtu mzima wewe, we ni mtu mzima, we ni mtu mzima dada, eh? Usijifanye kupiswa, we ni mtu mzima, hujapiswa, wajua vizuri sana we ni mtu mzima Huddah jamani, ha? Ama bado uko 25? Sikiza, sikiza, hatukatai wale less fortunate ndo wanituma mimi hapa, mama yao, mtu mzima mwenzako, maanake mi mtu mzima mwenzako ndo tutaezana. Ushasikia? Wale less fortunate, wale less privileged, wale masakini munaowaita, mshasikia? Wale mnaotafuta vipenipeni hapa na pale kwa majina yao, wamenituma mimi nikuambie, sawa? Wataka kuwasaidia, kuna mengi ya kusaidia maskini. Kuna chakula, kuna watoto maskini hawana viatu vya kwenda skuli, kuna mambo mingi, kuna watoto wengine viuniform vintaruka taruka huku matakoni. What are you doing about it? Wataka kupeana nguo zako, nguo zako ziwasaidie vipi maskini? Wataka kuwatia limuni awe maskini, wataka kuwatia na limuni ya kwa juu, eh? Wenyewe kula ni shida. Hizo hospitali NHIF siku hizi taharuki, mvutano, hakuna tena cha sijui kadi sijui za nini nini, cash. Hata hizo za government zenyewe mpaka zilipiwe cash. Leo hii wataka kwenda kuwapa masikini sijui visleeveless, sijui zaitwaje hizo sweetheart, spaghetti, wataka kuatia limunia. Haya, viatu nsema umvivaa mara moja moja, kodonkodo, maskini wana shida zao kibao. Mwanzo we mbona unadharau hivi? We mbona unadharau hapo? Umedharau watu sana, usijifanye uelewi. Coming from someone from the ghettos, you know, umedharau watu sana. Sasa makodonkodo yako uenda kumpa nani? Ama unataka kuendekeza umalaya? Maanake nguo zako ni za kimalaya, nguo zako ni za rodi, nguo zako ni za kilayas. Sawa, we angalia, we kama vipi, we uza nguo zako. Naona leo unasema tayari tena unaziuza sijui $50, $50. $50 hatuna. We tafuta, wataka kutoa kusaidia maskini. Hata kuna malaya maskini wanajiuzaga hapa mitandaoni kwenye ma Instagram. Unaweza wasaidia na hizo nguo zako pia, at least na wao wa floss floss pia utakuwa umesaidia. Unajua kusaidia si lazima usaidie yule maskini ambaye yuaishi sijui kwenye kijumba cha makuti. Hata hao wasichana wenye kuhustle wenye ulisema, oh, I'm not giving to social media people. Hata hao wasichana wadogo wadogo hapa wenye kufollow follow kujifanya kama wewe pia unaweza wasaidia pia, itakuwa umewasaidia, si kwamba hujawasaidia. Unajua msaada si lazima, unaweza saidia hata tajiri. Msaada ni msaada, hailazimishwi hati msaada lazima uende kwa maskini ama less privilege. Mumezoea sana kujitajirisha na majina ya maskini, mtapata dhambi, mnapata dhambi na majina ya mayatima kila saa kila saa, mayatima mayatima. Sasa hivi umekuwa wauza nguo $50 $50. Hizo hizo nguo ulikuwa unataka kusaidia nazo maskini. Maskini gani atavaa nguo hizo jamani? Hata we pia ungekaa ukafikiria, unajua kabla kupayuka, unajua pengine hatujui maisha yako wapitia nini, but kupayuka payuka sio freshi. Kupayuka payuka sio freshi kabisa. Unatoaje hati msaada wa nguo? Nguo zenye usaidiwa nazo maskini ni zile nguo za mitumba za watoto wachanga, za watoto vijana, watoto wasichana, sio nguo za malaya bwana. Hata mimi mwenyewe hapa nilipo umri wangu siwezi sema ati nitatoa nguo zangu nisaidie nazo maskini. No. Nikitaka kusaidia maskini na nguo, nitaenda Gikombani ninunue beli ya mtumba. Niseme nataka majacket, niende nisaidie maskini na majacket. Niseme nataka beli ya mtumba ya watoto, niende nisaidie watoto na beli ya mtumba bwana. Sio nguo zangu. Nguo zangu mimi nikimalizia natafuta best yangu ambayo ndio yuanzanza road kama nini kama nini, nampatia angaa shine. Huwezi patia maskini ati kiguo ki crop top, sijui kijinsi, sijui kinkatwa huku, kimfanyikaje huku mbele. Maskini wewe wataka wabakwe? Eh?
Utampaje mtu from the ghettos nguo kama hizo avae? Ati umemsaidia? Umemsaidia nani? Umemsaidia ile abakwe? Umemsaidia ile abakwe ama umemsaidia ili iweje? Ashikwe na limuni afe? Bwana, tusisumbuane akili hapa mtandaoni, sawa? Wewe kama uko na kashida fulani, unatafuta kahela, unasema tu, usije hapa na maquotes mingi, mara watu ita bush mentality, sijui umepandishiwa bei, umepandishiwa nini. Ukipandishiwa bei hiyo ni shida yako. Hata mimi mwenyewe upandishiwa bei. Mimi spokesman wa the less privileged, na nikiingia mahali, nikienda kwa duka, lazima hata mi biashara yangu lazima nitakupandishia bei mwanzo nikusikize. Ukiwa utatoa hiyo ya kwanza ni sawa, kama utabargain ni sawa. If you are who you say you are, you're from the streets, then show us your skills. Bargain. Raha ya Kenya ni kubargain, raha ya biashara ni kubargain. Eh? Si ati sasa wewe mpigwa bei waje hapa kutulalamikia ati tuna bush mentality. Hatuna bush mentality, tuna njaa. Tuna njaa. Eh? Sio biashara ati ya kupanua miguu huko unakuja unadharau wenye biashara zao hapa, wenye kupigwa na jua kuanzia asubuhi mpaka usiku wapigwa na jua, waja kuwaita bush mentality hapa. Usiite watu bush mentality. Hakuna bush mentality. Watu wako na njaa, watu wanajua wanafanya nini, watu wana hustle, watu wanapigwa na jua vizuri. Unasikia? Na kama wakifanya ngono, wanafanya ngono ni starehe, hawafanyi biashara. Unajua kama umezoea kazi ya rahisi rahisi, kupata pesa kirahisi rahisi, usije kutukana watu hapa bush mentality. Wewe uza viguo vako hivyo $50, $50. Mimi nina wazimu nunue nguo $50, nguo sijui itoka wapi, sijui mpitia wapi, sijui mfanyikani. Afadhali basi nikavae ya mtumba. Afadhali nikavae ya mtumba, najua hii tumevaa kwanzia tuzaliwe mitumba. Urongo kweli? Urongo kweli? Maselebu hapa msije kutuchanganya akili. Mkiwa mmeishiwa na kakitu kwa wallet, mnaanza kutoa vitu kwa closet mkiuza. Msiuze bwana, maselebu huwa wanatoa, hawajali watampa nani social media, huwa hawataki hata kujua imeenda wapi. Kama ni mfanyikazi atachukua ende akauze mbele mbele, kama ni unajua, but wewe unataka ufuatilie kile kitu chako. Basi hata kesho nikikinunua na $50, nikikivaa hapa, nikipiga picha hapa, niking'ara, utanaibisha, utacomment, "That's my dress, why it looks nice on you?" Kumbe ndio ushanaibisha. We vipi bwana? Maskini maskini gani unasaidia? Mumetapeli sana watu hapa na mastori sijui ya ma NGO, sijui ya ma foundation, mwenda kwenye orphanage mwapiga piga picha, mwaja kutuambia msaidia mayatima. Hakuna mayatima mmesaidia. Hakuna mtu mmesaidia. Mnaenda mkitumia majina ya mayatima. If you can't do shit, kalisha matako yako chini. Don't go start saying that sijui umesaidia mayatima, sijui umesaidia nani, umesaidia. Hakuna mtu umesaidia. Mnaenda pale mnapiga piga picha, mna post post mambo zenu hizi za foundation, sijui nini nini nini. Wasanii wengi tumewaona na hizo tabia za mafoundation. Sasa imekuwa jana watu wamediscuss wakasema hizo nguo ni za kimalaya, umekuwa oh, basi nitaziuza $50, $50, hiyo $50 zitaenda kwenye foundation yangu. So yani mimi ninunue nguo nikijua hii pesa namwamini nayo mtu fulani iende kwa foundation yake isaidie maskini. Kwa nini mimi sichukue ile $50 yangu mimi direct? Niingie pale wholesale pale na $50, $50 ni 5,000, niingie wholesale pale ninunue ration, gunia la mchele, ninunue aitwaje, unga sima bandari, ninunue mafuta, ninunue nini nini, nitafute mama hapa, wajane kibao hapa kijijini kwetu, niende niwabwagie kwa ploti, si watatumia, si watagawanya, kuliko mi nichukue pesa yangu ati I'm doing it for the right cause, na mwamini nao mtu kama Huddah aje pesa yangu ende ikasaidie maskini through Huddah. Si pesa yangu nisaidie tu mwenyewe direct. Wengi tunafanya hiyo mambo hapa, tunasaidia maskini watu wengi sana hapa, but hamuoni tukija tukiwaambia, hamuoni tukitangaza, eh? Kama hujafika wa kusaidia maskini, kalisha rasa yako chini. Usitake ati watu wengine wakusaidie wewe ili usaidie maskini. Hai, middleman mpaka kusaidia watu. Msiwasaidie, waachaneni nao. Kama wanasiasa wenyewe hawezi kuwasaidia nyinyi, kina nani muwasaidie? Mapo kwa mitaani mtawasaidiaje maskini? Mnataka kutumia sisi tukusaidie wewe ili usaidie maskini. Hakwendangi hivyo my friend. If you cannot do it, sit your ass down. Hizo nguo zako zitoe charity bwana, saidia malaya upcoming. Kuna malaya upcoming wanahitaji kuvaa, kung'ara, saidia na wao waende wapate mabwana at least wakuwe kama wewe siku moja, waweze kusema through blood and sweat. Blood and sweat for who?
Blood and sweat for who? He? Na sina beef. Mi naudhikanga tu watu wakijaribu kutumia idea za kipumbavu pumbavu. Tuna shida nyingi hii Kenya. Tuna shida nyingi, tuna magonjwa sasa tumeletewa magonjwa, mahoma, sijui manini manini manini. Bado mwatuletea nuksi zingine hapa. Shenzi type pambavu.